Rais wa Rwanda na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Paul Kagame ameanza ziara ya siku 2 nchini kwa mwaliko wa mwenyeji wake Rais Dr. John Magufuli, ambapo wanatarajiwa kutumia fursa hiyo kujadiliana masuala yanayolenga uhusiano na ushirikiano baina ya nchi hizo mbili jirani. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Majira ya saa 10 jioni ndipo Rais Paul Kagame alipowasili katika viunga vya Ikulu jijini Dar es Salaam na kupokelewa na mwenyeji wake Rais Magufuli, ambaye alikuwa ameambatana na Waziri wa Fedha na Mipango Philip Mpango pamoja na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Kamwelwe. Akiwa Ikulu, Dr. Magufuli akaonesha njia ya kumkarimu mgeni wake, ambapo pamoja na masuala mengine akamzawadia picha zilizochorwa kwa umahiri wa hali ya juu hapa nchini pamoja na vinyago vya Kimakonde. Baada ya zoezi hilo, wawili hao wakapata nafasi ya kuketi faragha na kuzungumza kile kilichosababisha kufanyika kwa ziara hiyo muhimu ya Rais Paul Kagame hapa nchini. Kwa mujibu wa taarifa rasmi, viongozi hao wanataraji kujikita zaidi kwenye majadiliano ya masuala yanayohusu zaidi mtengamano katika Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Hii ni ziara ya tatu ya Rais wa Rwanda hapa nchini tangu Rais Dr. Magufuli aingie madarakani, na zinaonekana kurejesha uhusiano imara baina ya nchi hizo mbili jirani na rafiki. Rais Paul Kagame anataraji kuondoka hapa nchini kesho baada ya kumaliza ziara yake hiyo ya siku 2.